Ndiyo mkuu. Ni kweli katoroka. Na nimejaribu kumfuatilia, nasikia tu harufu yake lakini simuoni. Ndiyo, na hiyo yote inasababishwa na ile koroboi alionayo, ndio inayopelekea mimi nisiweze kumuona. Nimefika mpaka huku kwenye mapori yanako. Ndiyo, kama unakaribia Kibaigwa. Huyu wa Dar es Salaam nahisi anataka kurudi Dar. Ah. Hamna shida. Nitatumia mbinu zote, lakini kama mbinu ya mwisho ikishindikana, mkuu, lazima tutumie tu hiyo njia. Hamna njia nyingine. Hamna shida. Nataka sasa mimi niende kwenye lile poli la kama unakaribia Morogoro, hapa katikati hapa kuna miti mingi. Najua pale lazima apite. Ndiyo. Basi hamna shida, ngoja mimi niwahi. Haya. Sawa mkuu. Ndiyo, nakula kiapo, nimekula kiapo. Lazima tumkamate. Sawa.
Ndio mwalimu mkuu. Ni kweli naendelea kulifuatilia hili. Kama nilivyokuambia pale awali kwamba ni lazima apite kwenye hili poli la hapa Morogoro. Ndiyo. Kibaigwa tu, tulitaka kama Kibaigwa nilihisi yupo lakini akapita. Amekuja huku Morogoro, yupo Morogoro huku kwenye mashamba ya mipunga. Sasa na hapa nilipo, unasikia mkuu? Nimefanikiwa kupita kwenye mashamba huku ya mipunga. Nimeona hizi nguo zake alizokuwa amevaa amezivua hapa, na kwa jinsi ninavyoona hapa amefika, ameoga, ameondoka. Kwa hiyo hapa moja kwa moja safari yake inaonyesha anaelekea Dar es Salaam. Kitunda relini, sio Kitunda relini ule msukule. Kwa hiyo moja kwa moja anaelekea nyumbani kwao. Na mara mwisho kama unakumbuka msiba wa huyu kijana tulisababisha kwa ajali. Kwa hiyo itakuwa vibaya sana kama wakimuona amerudi nyumbani kwao. Ni lazima nifanye mpango nimkamate kabla hajafika nyumbani. Mkuu, niachie hilo swala, ni dogo sana.
Mdogo wetu, tubadilishane basi. Nipe nanasi wewe mkatie hii. Hautaki? Andazi nakula. Nipe. Ah. Nipe bwana. Nakula hii. Tamu hili. Ah, bala. Nakula hii mdogo wetu. Mdogo wangu nakula hili. Nakula, yani nakula, nakula. Nikupe au nikupe kidogo, nipe nanasi. Nafasi ya mwisho. Nipe nanasi nikupe andazi. Wake ni tamu. Mwenyewe hapa nalitamani, nalitamani ni tamu hilo. Tubadilishane. Mimi nakula hili. Nakula hili. Andazi langu.
Ndio mwalimu mkuu. Nimeshafika mpaka kwenye eneo la tukio. Nimeshafika Kitunda relini na hapa ninapozungumza nipo kwenye reli yenyewe. Ramani ninayo na namuona. Naiona ramani ya Koroboi japo yeye mwenyewe simuoni, lakini kupitia hii Koroboi basi nina uwezo wa kufika mpaka yeye alipo. Hamna shida. Ni jambo dogo mkuu, niamini mimi. Kikubwa nimeshafika eneo hili la relini, kwa kila kitu kitakuwa tu sawa. Na ikiwezekana ninafika mpaka nyumbani kwao. Na uwezo wa kuingia mpaka nyumbani kwao, nitajua namna gani ya kufanya ili tu niweze kuhakikisha je, amefika au hajafika. Ndiyo mkuu.
Mdogo wetu umechukua andazi langu. Umechukua andazi langu mdogo wetu.
Sio mimi.
Sicheki. Andazi langu umechukua mdogo wetu. Andazi langu liko wapi mdogo wetu? Nimekuambia unipe kipande cha nanasi, wewe kuchukua na andazi langu mdogo wetu. Nitakutia mibao. Usiwe kwa nakubembeleza, nataka andazi langu. Nataka andazi langu. Anachukua. Andazi langu. Usinitake, nitakutia mbao. Usinitake, nataka andazi langu.
Ondoa shaka, mimi ndo Mwalimu Kasongo aka Katiti Kazuzumbwi, mtoto wa Chinjengo, mjukuu wa Kamba Ulaya. Sijawahi kufeli mkuu, niamini mimi. Niamini mimi. Hauna mwingine Dimaster, hauna mwingine zaidi yangu mimi. Basi hamna shida. Mimi moja kwa moja hapa napokuambia naelekea sasa nyumbani kwao. Niende nikajue kwamba amefika au bado. Ramani inanionyesha anakaribia kwao, anakaribia kwao. Sasa acha mimi niwahi mkuu. Sawa. Nakutakia kazi njema. Hakikisha misukule mingine haitoroki katika hilo eneo. Hamna shida mkuu.
Okay, we are together, we are together. Thank you very much. Okay.